Haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.
Suala la maadili. Maadili ni jambo mtambuka ambalo kwa kweli kila mmoja miongoni mwetu anapaswa kuendelea kulisisitiza, kama ambavyo tumeona mara kadhaa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akisisitiza sana kuhusu maadili na akitoa hata mifano ya wazee wetu huko nyuma namna walivyokuwa. Viongozi wote kwa ujumla wake wa serikali wamekemea kabisa mmomonyoko wa maadili. Lakini tunashukuru na tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, ambaye yeye naye amekuwa mstari wa mbele kutuelekeza tuyazungumze sana haya masuala ya maadili. Na hakuishia hapo kutuelekeza kuyazungumza sana masuala haya ya maadili, lakini pia ametunga kitabu maalum ambacho anwani ya kitabu hicho kinaitwa Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe. Sasa hiyo ni hatua nzuri ambayo itatuwezesha sisi kuwa na rejea. Manake tunapozungumzia masuala ya maadili tutakuwa na rejea kutoka kwenye kitabu hicho ambacho kimetungwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kama sehemu ya kukemea maadili mabaya ambayo yanaonekana katika nchi yetu kushamiri. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mufti kwa hatua yake hiyo, na sisi kama Waislamu wa mkoa wa Katavi tunamuunga mkono kwenye hatua hiyo. Na katika kumuunga mkono tumekuwa takriban mikutano yetu yote hatukosi kuweka mada zinazohusu mmomonyoko wa maadili. Ni vita ambayo inatakikana kila mmoja ashike silaha kuipiganwa, kwa sababu vita ya maadili inamkuta aliyomo na asiyekuwemo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minhum khassa, na iogopeni fitna ambayo haitawakuta wale waliodhulumu nafsi zao peke yao. Maana yake mmomonyoko wa maadili unapojitokeza, jamii nzima inaathirika. Sio wale tu wenye maadili mabovu, bali hata wale wenye maadili mazuri wanakumbwa na jambo hilo la mmomonyoko wa maadili. Kwa hivyo tunashuhudia sasa hivi kama ambavyo siku mbili tatu hizi zilizopita kumetokea matukio mbalimbali likiwemo lile tukio la kuuliwa mtoto mdogo kabisa wa takriban kama miaka 2 ambaye aliuliwa kule, ambaye yule ni mlemavu wa ngozi. Sasa kitendo kama kile ni ukosefu wa maadili, kwa sababu mtu kama ana maadili yake hawezi kufanya kitendo kama kile. Kwa sababu kama ni mali, Mwenyezi Mungu amemkadiria kila mmoja kupata mali, na kama ni kukosa, Mwenyezi Mungu amemkadiria. Kwa hiyo kufikia hatua hiyo, maana yake inakuwa ni nje ya hayo maadili. Maana yake hata kama ni mtu anatafuta cheo, cheo anatoa Mwenyezi Mungu. Cheo anatoa Mwenyezi Mungu. Kama ni kuchaguliwa kwa maana ya kupigiwa kura kutokana labda pengine na jambo hilo, haiwi kwa namna hiyo, kwa sababu uchaguzi ni wale wananchi wenyewe anavyokuwa mtu ameishi navyo, ameishi nao vizuri, amekaa nao, anakaribiana nao, Basi ndiyo wananchi watamchagua. Lakini wananchi wanashawishika vipi kwa mtu aliyetoa uhai wa mtu kwa ajili ya kupata hicho cheo? Wanashawishika vipi? Hawawezi kushawishika kwa mbinu kama hizo au kwa njia kama hizo, zaidi ya vile ambavyo alivyokuwa akiishi yeye pekee na wale wananchi wake ambao anataka wao wamchague. Kwa nitoe tu wito kwa wale ambao wanataka kuingia kwenye vinyang'anyiro hivyo vya kuchaguliwa, watambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemchagua mtu. Wallahu yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mwenyezi Mungu ndiye anayemuumba amtakaye na anamchagua amtakaye.
Kama nitakufa kwa ajili ya kupigia kelele ushoga, wacha nife. Wamekufa manabii na mitume, mimi nitafuata tu. Ushoga ni hatari sana. Ushoga ni hatari sana. Lakini mpaka sasa mamlaka zenye nguvu ya kufanya jambo hili bado zinauma meno. Mimi niseme tu, hakuna sababu ya kuuma meno. Jambo lolote tunaloshauri viongozi wa dini lifanyiwe kazi. Mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, tunaamini ni mtu msikivu na ana serikali inayomtii. Jambo hili sisi hatulitaki wa Tanzania. Viongozi wa dini tunalikemea. Madhara ya jambo hili ni makubwa, na mimi nimesema nitatembea mikoa 10 Tanzania, kama sio 11, nitapiga kelele mpaka kieleweke. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wana Katavi, kuweni makini sana na malezi ya watoto wetu. Hali imekuwa mbaya sana kutokana na mazingira ya malezi tunayowalea watoto leo na hali iliyopo mtaani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.